Jamani, wewe vipi?
Vipi eh? Naona sasa unafurahi, una enjoy eh? Rafiki yangu upo kwenye wakati mgumu, anateseka sababu ya mapenzi, kwa sababu yako wewe. Halafu umekaa vipi kwani? Sijui nini na nini. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi huyo mtu wako simjui kwa sasa, simtambui wala simtaki. Umenielewa? Kilanga gani kilichokutuma uje kunisimamisha hapa kunieleza habari zake?
Nasra, nisikilize kwa makini. Sisi ni maskini sawa, hatuna pesa, ndio maisha yetu, lakini ni matajiri wa roho. Huwa tukipenda tumependa. Siwezi kukaa mimi kushuhudia ndugu yangu anateseka kwa sababu yako wewe. Siwezi kumwangalia ndugu yangu analia anaumia kwa sababu yako wewe. Wewe ndio uliyekuja kwenye maisha yake.
Kwa wewe ndo mjumbe wake kakutuma uje hapa kunisimamisha na safari zangu huko ninapoenda nachelewa. Nisize nikwambie, mimi nina mtu wangu, umeelewa? Na sitaki mniharibie mahusiano yangu. Tena tafadhalini sana, umeelewa wewe?
Okay. Enjoy. Furahi. Eh? Una mwanaume wako, unamtangaza, unanitambulisha, kwa ndugu yangu ushamtambulisha, una enjoy tu anavyoumia. Okay, ila tambua kitu kimoja. Tambua kitu kimoja. Ndugu yangu wakati anaopitia utapita. Kamwe usije kurudi katika maisha yake. Kamwe usije kurudi katika maisha yake.
Wewe usinitishe kwa kitu gani? Hivi umemuona mwanaume aliyekuwa naye sasa hivi ananikidhi mahitaji yangu. Kwa hayo maneno yako sitishiki nayo, siyaogopi tena. Ukamwambie na wewe mwenzio, siwataki wote wawili.
Yalianza kama utani, ukaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo.
Kidile ndugu yangu, mimi nimeshakuelewa. Ushauri wako nimeufanyia kazi, hutayasikia tena nayazungumzia. Kama mtu ambaye ananiumiza kimapenzi, nimeamua kumove on ili kufanya maisha yangu mengine kabisa.
Mwanaume unapaswa uchukue maamuzi ya kiume. Wewe sio wa kila siku kuumizwa eti kwa sababu ya mwanamke, ukawa unalia kwa sababu ya mwanamke, kila ukikaa na, kila ukikaa na. Inafika time ufanye hata kazi zako za umuhimu, kazi zako za msingi kwa sababu ya kumwaza mwanamke huyu mmoja ambaye hakupendi. Lakini nimepigana sana na wewe ndugu yangu, nimehangaika sana na wewe, tumepigizana sana kelele, lakini nashukuru Mungu leo hii umekuja kusahau kila kitu na wewe mwenyewe unasema unataka kuanza maisha yako mapya. Sasa hapo hapo kwenye maisha, mimi ningependa kitu kimoja bro. Tuongeze bidii kwenye karia yako. Mimi na imani kama sio leo, kesho utafika pale unapopataka wewe, kwa sababu Mungu ni wa kwetu wote. Mungu si wa mmoja. Au akina Diamond, akina Mario walianzia huku chini, lakini sasa hivi wapo juu na wanaheshimika. Wale waliowadharau leo hii wanawaheshimu.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, na kikubwa zaidi nimefurahi kuona kwamba uko bega kwa bega na kipaji changu. Hivyo basi nitakuonyesha juhudi ndugu yangu, naamini kabisa nitafikia malengo yangu.
Sawa, nataka nione juhudi ndugu yangu. Ili walau tuzarau leo wakiheshimu kesho. Basi mimi naona poa mwanangu.
Saa 6 saa 7 usiku nitakupigia na kitu, nawe pokea japo tu, tumalize hili bifu, huko nje kila mtu wa mtu, nishakuwa singo masiku, basi nielewe kiduchu, tumalize hili bifu, nimeshindwa, nimeshindwa, hata siwezi, wanawezaje? Ex dua gani ulioisoma?
Kama ndo cha moto nimekiona. Mbona umekuja na furaha hivyo?
Oa. So poa mwanangu yani. Oa, kuna mambo kitaani mzee mwenzangu. Oa.
Mambo kitani, mambo gani sisi na mwanao kila siku nakujaga na habari mpya tu. Leo kuna nini hapa?
Sasa tulia mzee mwenzangu hapo kwanza nikuelekeze. Oa, ex wako kwanza kaolewa kumbe mwanangu. Baba na ulikuwa mtu wa chozi na. Kumbe wewe umeshachukua jiko kitambo mzee mwenzangu ujue.
Na kaolewa?
Sasa kuna mambo ya kuuliza mzee mwenzangu mpaka naonge mara tatu tatu. Kaolewa na kaolewa kitambo. Huu mwezi karibia watatu sasa hivi. Yaani ndio taarifa unakuja kuipata leo. Ila tuachane na hiyo mada. Sasa sikia. Yule mwana nilokuwa tunawasiliana naye yule masuala ya producer nini kwa sababu ya lile lengo letu lile.
Hai.
Ya kwa mwana ile kuwasiliana si unaona alitulia buyu. Tukaona tuachane naye sasa ndo katoka kunishtukiza hapo, ananipigia simu ananiambia oya njoo basi na huyo mwana tuongee.
Na. Okay. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Mimi nipo tayari mwanangu, kama unavyojua mwenyewe. Mimi muziki ndo maisha yangu.
Hayo yote naelewa mwanangu, ndio maana mimi napambana sana ni kwa sababu ya lengo lako wewe hapo litimie. Sijui unanielewa. Yaani hapa kikubwa mimi sidhani kama tuna muda hata kuchelewesha au kuna muda wa kukaa kudiscuss mengi sana, ushansoma. Kwa sababu yeye mwenyewe kanipigia kama dakika 5, kaniambia ni kama dakika 5 hapa najiandaa tukutane sehemu. Ushansoma kwa yeye mwenyewe atanipigia hapa tukutane wapi, ila ni vyema zaidi sisi wenyewe tukawa tumetoka hapa mdogo mdogo, na dakika 5 sio nyingi bro.
Basi haina noma, inabidi tujisogeze upande wake.
Tuondoke sasa mzee.
Oya. Kwa mwanao ndo huyo hapa sasa.
Mwanangu mwenyewe ndo huyo hapa, huyu ndo msanii mwenyewe huyo.
Oh, poa, inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, vipi?
Fresh.
Nyama sana.
Sasa jamaa na muonekano kabisa wa kisanii huyo. Na mimi nishawaelewa kuhusu ile swala ambalo mlinipigia simu pale. Sasa nyie wenyewe mnajua ile studio ni ya bro. Japo mimi ni producer, sio producer mkubwa sana, ila hapa mtaani nawapigia pigia wasanii kama nyie nini, tusukumane. Na kingine kuhusu kurekodi, nadhani mnaelewa mazingira ya studio, vile vyombo huwa vinahitaji umeme nini.
Yeah.
Kwa sababu nyie ni wanangu, siwezi kusema niwapigie for free afu studio ni ya bro, si mnaelewa? Yeah. Kwa hiyo itabidi muwe kidogo tunasapotiana, vibuku mbili buku tatu vya umeme, imradi mambo yanyoke, kwa sababu sisi sote hapa tuko kwa ajili ya kushikana mikono.
Na nikutoe tu shaka ndugu yangu kwenye swala, unajua siku zote mtu anayekusupport hawezi kukusupport tu for free hivi hivi.
Yeah.
Lazima kuna chochote kitu. Kwa hiyo kwenye masuala sijui ya umeme, kuzingatia masuala ya umeme hivi na hivi, sisi tuna clear, ili mradi tu ndugu yangu alikodi bro.
Yeah. Na uzuri wa sanaa, kwanza ujiamini wewe mwenyewe, shabiki wewe mwenyewe. Maneno ya watu tunajua kidogo underground. Sasa sikiza.
Ni kweli mimi najiamini.
Hebu kwanza tupe ladha kidogo.
Laza. Yeah. Niso kama fulani ninaofanya utabibu, nimefunzwa kupenda mie, umenishika kifani na tapatapa nijibu, nitatunza sitoa zaulie, naona nawinda kizani, sijapata wakika kama nitatulia leo, kana mwaga maji mchangani, nimepata gharika, nimefifia upeo. Oh, homa inantesaga mwili, Mpaka nakoma.
Huyu jamaa ana kitu huyu. Yaani wewe ukituliza akili yako vizuri utafika mbali sana.
Da, shukrani sana bro.
God bless you my brother.
Mume wangu,
Naam.
huu mwezi wa 3 sasa tangu tuoane. Wewe unanijua mimi vizuri na mimi nakujua wewe vizuri, lakini kuna vitu vya utofauti sana ambavyo nimeanza kuviona kwako.
Vitu gani?
Tofauti ipo kubwa tu ambayo mimi binafsi naiona, na licha ya kuiona tu marafiki zangu wengi wamenihakikishia hiyo tofauti ambayo mimi naiona kwako.
Tofauti gani?
Marafiki zangu wananiambia wewe una wanawake wa nje huko, unakusanya wanawake, mnaenda baa mnalewa, isitoshe unalala na wanawake, yani unanichiti.
Hivi nishawahi kukuletea mwanamke hapa ndani?
Mimi kuniletea, lakini lisemwalo lipo mume wangu,
Siku gani nimelala nje?
ama sikulala nje.
Sasa kwa nini unazingatia maneno ya marafiki zako? Ikiwa tu sijawahi kukucheat wala sijawahi kulala nje.
Marafiki zangu lazima waniambie ukweli mume wangu, na ninawaamini, na mimi ninakujua wewe vizuri.
Nikutoe tu hofu. Hayo ni maneno tu. Na endapo kama ningekuwa nafanya ungeona.
Haya, ila kama unafanya kama hufanyi, Mungu mwenyewe ndo anajua. Shem, samahani za siku
Salama.
Fasheni mzima.
Hivi hauni aibu wewe? Sura yako imenyimwa haya hiyo, si ndio? Fasheni mzima hivi ulivyomuacha, ulivyomtolea maneno machafu, ulivyomtolea kashfa, ukutegemea kama atakuwa mzima au amekufa, si ndio? Yaani hapa ndo unapozilisha kwamba lengo lako lilikuwa ndugu yangu afe, si ndo manake? Huo uchawi wako wa kinyadule nyadule, mshenzi mkubwa, naomba ukome, si unaelewa? Naomba utukome. Ulitutukana, ulitutolea kashifa na mpenzi wangu naenda kuolewa. We ni mke wa mtu mama. Haya, we mke wa mtu na habari za kumuulizia Fasheni mzima au Fasheni mgonjwa, we daktari unataka umtibu? Sina kuuliza wewe, unanitolea macho kama guruguja.
Amna, naomba tu nielekeze anapoishi sasa hivi, angalau tu nikapata hata kumsalimia basi.
Kakwambia na shida salamu yako. Kila siku akiamka nyumbani kwake kuna watoto kibao wanamsalimia, mjomba shikamoo, mjomba sasa hizi, kaka shikamoo. Ah, salamu yako ni na kumzidishia nini au ni na kumpunguzia nini? Mama, focus na maisha yako. Ulishatukataa, tulishaumia, tumeshasahau maumivu. Usitake sasa tuanze kukumbusha tena maumivu ya zamani. Tuheshimiane na. Naomba kaa mbali na ndugu yangu. Kenge wewe.
Yalianza kama utani, kaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo.
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Unaniuliza kama nani?
Kwani hujui kama mimi ndani nani?
Mimi mwanaume huwezi kuniuliza naenda wapi. Haya, naenda kazini.
Kazini sasa hivi jioni? Eh? Tangu lini wewe ukaenda kazini jioni?
Bwana haya maswali yako hata sihitaji. Mimi natoka.
Unajua mwanaume nako usinichanganye, sawa? Unatoka sasa hivi unaenda wapi? Eh?
Haya, okay, naenda kwenye mishemishe.
Unaenda mishemishe jioni?
Nisikize mwanaume. Mimi haya maisha nimeyachoka, umenielewa? Kila siku unanifanyia vituko, vitimbu, yani nimekuchoka, unajua nimekuchoka? Sawa?
Sasa kama umenichoka, si uende kwenu. Utang'ang'ania hapo mpaka lini? Kama unaona maisha hapo magumu, nenda kwenu.
Yaani sikutegemea kama maneno hayo yanatoka kwenye kinywa chako. Hivi unakumbuka mimi nilipotoka? Nilikuwa na mpenzi wangu ananipenda nikamwacha kwa sababu yako wewe, leo hii unajibu mimi shiti.
Ulimwacha kwa ujinga wako. Nenda mfate mrudie. Alafu sikia, mimi ni mwanaume, sio kupangiwa, sawa?
Leo hii maneno hayo yanatoka kwenye kinywa chako, si ndio? Sasa nakwambiaje? Mimi nitaondoka. Nitakuachia hii nyumba yako ambayo unaingia, sawa?
Ah, unataka kwenda eh? Da, tena hiyo kibosi kweli. Yaani ukiondoka mwingine anakuja na jinafasi, haina shida. Nenda wasalimie.
Nitakukomesha.
Yalianza kama utani, kaona dhiraa, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo.
Fashion, naomba unisamehe babangu. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Yote yaliyopita yalikuwa yametakiwa tu yatokee ili mradi tuje kuishi tena upya. Naomba unisamehe. Niliyoyafanya yote nimeyajutia. Fashion, nimekutafuta sana. Hatimaye leo nimekupata. Nilijaribu kuwauliza baadhi ya marafiki zako, wote hawakunipa ukweli kuhusu wewe. Nashukuru Mungu leo tumeonana. Naomba unisamehe. Tuendelee na maisha mengine. Haikuwa dhamira yangu mimi na wewe kuachana, ila tu ilitokea kwa sababu niliona juhudi zako za muziki hazitokufikisha popote. Ndio maana nikaamua niachane na wewe, niende nikaolewe na mwanaume mwingine. Mwanaume mwenyewe niliolewa naye hakuwa hata mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Naomba tu nisamehe babangu, tuishi kama zamani.
Nasra,
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio.
na mimi sio mtoto mdogo. Umeongea maneno mengi sana, lakini hakuna hata kimoja ambacho kimenikaa kwenye akili yangu. Yaani kiufupi ni kwamba yanaingilia huku huku yanatoka.
Usiochane moyo.
Iko hivi, siku zote nasema nyeusi hauwezi kuifanya kuwa nyeupe hata siku moja, ila nyeupe kuifanya kuwa nyeusi inawezekana. Na wahenga wakasema siku zote maji hayapandi mlima, yatarudi tu kwenye mteremko. Hivyo basi nilikuwa namaanisha kwamba wewe sio mtu sahihi kwangu. Kama uliona mziki wangu sio chochote, uliona kutokuwa na pesa kwangu mimi hauwezi kuishi kwenye maisha yangu, naamini kabisa utatoka tu, utaenda kwa wengine wenye pesa. Tunazidiana Nasra.
Hapana Fashion, usiniambie hivyo. Naomba tu nisamehe. Niliteleza.
Nasra, usikae kwa kupoteza muda kwangu. Nina vitu vingi sana vya kufanya mbali na mapenzi. Utaendelea tu kuniumiza moyo wangu. Hivi unajifikiria vipi? Ulimuumiza mtu kidonda kikapona, alafu tena unataka kukitonesha. Na moyo sina jiwe. Hivyo basi kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho kitaumiza sana moyo wangu. Au unataka niendelee kuteseka na mapenzi? Mimi nilishakusahau Nasra. Niliamua kumove on ili nifanye maisha yangu mengine. Hivi unione jinsi nilivyokonda. Nimekonda kwa sababu ya mawazo, nilikuwa nakuwaza sana. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Mpaka wewe amekukondesha, kwa maana mtu uliopata sio sahihi kama wanavyosema. Nikwambie tu mimi nakupa pole, ingawa ni mtu ambaye uliniumiza sana moyo wangu,
Nisamehe Fasheni.
lakini niache tu niende. Endelea kufanya maisha yako.
Useme hivyo babangu, naomba unisamehe, mimi pia niliteleza. Kuwa na roho ya binadamu, siafikirie yale ya nyuma.
Nasra, uliumiza sana moyo wangu. Nilikuwa kama kiguna njia kila nikitembea katika kichwa changu natembea na Nasra. Katika moyo wangu nilishindwa hadi kula. Niliweza kula mpaka pale picha yako iliponitoka kichwani mwangu. Kwa mpaka kufikia hapo nasema Nasra, asante kwa yote ulionifanyia. Sina ubaya na wewe, ila naomba tuendelee na maisha yako, niache niende.
Useme hivyo. Nakuomba Fasheni, nakuomba.
Siwezi tena kuendelea kurudi katika janga la maumivu.
Yalianza kama utani, ukaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea. Sigara mwiba nimebeba.